Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki mwaka wa kwanza uko vile vile, mwezi wa pili uko vile vile, mwezi wa tatu uko vile vile, kwa sababu neno la Mungu liko hai, linapaswa kukaa ndani ya moyo wako. Waibrania 4:12. Sana. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji anapokuambia kwamba usifanye kitu fulani, maanake lile ni neno la Mungu. Inawezekana akakuambia kitu kwa ukali. Neno la Mungu huwa linachoma. Neno la Mungu ni upanga. Ukiambiwa hiki acha, manake uache, kwa sababu ni neno la Mungu limezungumza, ila sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoambiwa jambo fulani upaswi kulifanya, lile ni neno. Lakini ukinyamaza ukapuuzia, hauwezi kuendelea kiroho. Lazima utakuwa mtu wa maneno na masengenyo. Na ukimwona mtu hakui kiroho, kila siku anaenda kanisani, maana yake yeye sio mwanafunzi mzuri darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji kidogo tu kakukaripia, unasema siendi tena kusali kwa sababu mchungaji amenifokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnataka kuniambia shuleni walimu walikuwa hawachapi? Lakini kesho si mlikuwa mnarudi shuleni? Sasa cha ajabu, shule ambayo ni ya kielimu kabisa ya dunia watu wanazingatia kuliko shule ya mbinguni, kwa sababu hawakutani na fimbo. Mchungaji akikwambia unaona basi mimi narudi nyuma. Sasa fimbo za Mungu ziko tofauti. Huko uliko utakutana na fimbo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha unaweza ukatoka huko unaumwa, aidha umeambiwa uache uzinzi ukaendelea kuzini ukapata ukimwi. Kwa hiyo utakaporudi, maana yake wewe umerudi kwa fimbo na kwa adabu. Ukiona mchungaji amekupiga nyundo, kubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda. Lakini Yesu huyo anasema yeye ni mfano wa mwanakondoo anayepelekwa kwenye machinjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani unaleta mazoea ya kijinga na mchungaji nikaendelea kukuchekea, lazima nitakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuadhibu kwa sababu mazoea yanazidi. Na kuna watoto wangu kabisa mimi nishawaadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaniulizaje mchungaji umekula nini? Mchana unauliza umekula nini? Kwani mimi mwanao? Bwana Yesu asifiwe sana. Usilete mizaa na watumishi wa Mungu. Tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu, hatujaitwa kurudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasema usiwe na heshima, mheshimu mchungaji, lakini usizidishe mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akirudi mchungaji nyuma, umewarudisha watu wote nyuma. Kwa mipaka ni muhimu. Ukiona unakaripiwa, kubali, kwa sababu neno la Mungu ni nyundo. Inawezekana ukatuzidi umri kweli, sisi ni vijana wadogo na kamanda hapo, lakini Mungu ametuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni mbegu. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23. Ninyi mmezaliwa mara ya pili, sio kwa ile mbegu ambayo inaharibika, bali Inayodumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote tulikuwa watenda dhambi, na ndio maana kameramani akasema tunakunja samaki ambao wamekauka. Kwa hiyo lazima tuwakunje vizuri wasije wakafanyaje, wakavunjika. Lakini kibosibosi yeye anawatoa samaki baharini wabichi, anawakunja. Very good. Kwa hiyo neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili, unapaswa kuwa na neno. Usipokuwa na neno, kila siku tutakuwa tunakuombea, uko pale pale, maagano yako pale pale hayavunjiki, kwa sababu hauna neno. Na ndio maana tunakufundisha neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukilipata neno umepata kila kitu. Tunaelewana kanisa? Hatutohitaji tena kwamba tunahitaji uvae hivi, tunahitaji uende hivi, kwa sababu neno la Mungu siliko ndani. Unaona kabisa, mama, hii sketi imeshakuzidi umri, mpe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanavaa sketi za watoto wao. Hamjaona mtaani huko? Kuna sketi fulani hivi zimekuja zile ni mpira, yani ukivaa na hiyo inazidi kutanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazifai kwa sababu zinakuchora maumbile. Lakini sio wamama wa mahali hapa. Wamama wa mahali hapa wako vizuri, jipigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nishawaadhibu muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko vizuri. Kwa hiyo hakikisha unakuwa taa, neno la Mungu likae ndani yako, ili unapokwenda huko mtaani hauhitaji tena kuambia watu habari za Yesu. Watakapokuangalia tu wanajua hakika huyu ameokoka. Achana na wokovu wa kisasa wa mitume na manabii ambao wanajaza watu makanisani wamevaa masuruali. Hawaoni maandiko, wanayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyeokoka ni lazima awe tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Hauwezi ukasema umeokoka kanisani, lakini ukipita mtaani watu wanasema huyu naye kaokoka. Namna unapozungumza ni tofauti, kwa sababu neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ni mbegu. Sasa hivi tunapanda neno kwako ili uweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 8 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu ni neno. Tunapanda mbegu kwenu, tunapanda neno. Maana shetani anazunguka anatafuta tafuta ili aweze kuwaondoa kwenye reli. Kwa hiyo tusipoweka ndani neno ndani kwenu huko kwenye mioyo yenu, maana yake upepo utakapokuja mtapigwa na upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu asifiwe sana.